This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
In the days of John the Baptist, the voice that was calling out was calling out from a distance, saying, "Prepare the way." Praise the Lord. The voice that is calling out now in our days, ama nyakati hizi ambazo tunaishi, ile sauti ambayo inaitana. Now it is not prepare the way, but prepare the vessels. Hallelujah. It is not now about prepare the way. It is about prepare the vessels. Ulijua dhambi zile ambazo ulikuwa umefanya. Uliyajua yale makosa ambayo ulikuwa umefanya. Na ni sawa. Ulitubu wakati ulifaa kutubu. Na ni sawa. Ulijua hata kuomba, hata ulisamehewa, na hiyo ni sawa. Haleluya. Hata pengine ulienda level ingine ukajazwa na Roho. Si umwambie mwenzako bado ni sawa. Praise the name of the Lord. Hata pengine ulijua kufunga, si bado ni sawa? Haleluya. Lakini something else is needed. Nimesema uliomba msamaha, ulisamehewa. Ulitamani kuokoka, si uliokoka? Hata ulijazwa na Roho. Haleluya. Si hata huwa unaenda kanisani na hauwezi kosa Jumapili. Hiyo yote ni sawa. Hata unatoa sadaka bado ni sawa. Na hata leo tutatoa sadaka na bado ni sawa. Praise the Lord. Na hata tuko hapa Mizpah kwa sababu tunajua kukesha, bado ni sawa. Tunajua hata kufunga, hata tunaweza funga siku nyingi, bado ni sawa. Lakini nasema something else you need. Angalia mwenzako mwambie something else you need. All that you know, all that you have done, it is okay. Extend that. Mwambie all that you know, all that you have done, that is so much okay. It is in order. But something else you need. Hallelujah. And so I want to share on this topic, the ordination for revival. The ordination for revival. Kwa nini nilete ujumbe huu? Kwa sababu kile ambacho Mungu ana haja nacho ni chombo ambacho kimeteuliwa na kimewekwa wakfu. Hallelujah. Kile ambacho Mungu anakitafuta ni chombo. What God is looking for, what God is searching in our days, in our times, in our generation, is an ordained vessel for his revival. Praise the name of the Lord.
I want somebody to walk with me closely. Somebody need to be ready for an ordination. I'm saying somebody need to be ready for an ordination, because you are going to receive an ordination tonight. Hallelujah. You are going to receive an ordination, not any other day. Najua pengine kuna mtu anashangaa. Kwa sababu when I mention ordination, maybe what is coming into your mind is a ceremony. Pengine what we all know about ordination is about that ceremony ambayo tunaleta watu hapa mbele na tunawatia mafuta, wanawekelewa mikono, hata pengine wanavalishwa mavazi fulani na wanatangazwa ya kwamba wametiwa wakfu. Pengine that is what is in your mind about an ordination. But I'm talking about something else. I'm not talking about that ceremony. Hallelujah. Because ordination is not just a ceremony. What I'm talking about is a divine commissioning. Hallelujah. That is a climax of a season of intentional preparation. Bwana asifiwe. I'm talking about a commissioning that crowns a season of intentional. Mark, I'm using the word intentional because it is a deliberate thing. Ni kitu ambacho unaamua kufanya. Ni matayarisho ambayo unaamua kuingia kwake. Hallelujah. Ni kujipeana, umejipeana katika matayarisho fulani. Wokovu ambao uliupokea, kile ambacho kilifanyika katika maisha yako, sio tiketi tu ya kufika mbinguni na kuishi milele. Hapana, kile kilifanyika ni kujipeana, ulijipeana katika matayarisho, haleluya, ya kazi fulani ambayo Mungu ameikusudia ya kwamba utahusika katika ulimwengu huu. Haleluya. Kwa hivyo tuache kuishi kana kwamba kile kilikuwa kifanyika katika maisha yetu kilifanyika and that is over. Hallelujah. Tuache kuishi kana kwamba everything now it is okay. There is something more. Praise the Lord. There is something greater that is needed for each one of us. Kwa hivyo wokovu tuliopokea ni kuingia, tuliingia katika matayarisho. Na haya matayarisho ni very intentional because salvation is very intentional. Hakunaga wokovu wa kubahatisha. Hakunaga wokovu wa kujisukumia. Angalia tu mwenzako mwambie hakunaga wokovu wa kujisukumia. Hakuna wokovu kama huo. Haleluya. Ni kuamua, tuliamua. Tuliacha mambo yote. Haleluya. Na ziko raha nyingi tuliachana nazo, na pengine zingetufaa, lakini tukaziacha. Praise the name of the Lord. Zingetufaa. Ai. Kwani unaniangalia kama zingekufaa? Hizo raha pengine zingekufaa, lakini hazina maana yeyote. Praise the name of the Lord. Kuna wengine pombe ilikuwa imewakubali vizuri, yaani inawaingia vizuri. Kuna wengine raha za dunia ziliwaingia vizuri.
Sio kulemewa walilemewa. Hapana. Lakini it is a decision. It is an intentional commitment. A deliberate commitment to serve God, to follow God, to live for God, to be devoted for God. Hallelujah. Na baada ya haya matayarisho ambayo tunatayarishwa kila wakati, ujue haya matayarisho sio ya milele. It is not forever. And there is a shift that is taking place. Na Mungu akusaidie usipitwe na this shift, this major shift ambayo inatendeka majira haya. Praise the name of the Lord. Kwa sababu sasa hatuwezi kuwa tutatayarishwa milele. Kazi tutafanya wakati gani? Hallelujah. Ikiwa bado unatayarishwa baada ya miaka 10 ya kuokoka, baada ya miaka 20, baada ya miaka 30, yani bado uko katika matayarisho. I believe it that the Spirit of God is raising a voice to somebody in the mighty name of Jesus, that there need to be a shift for somebody from season of preparation to an ordination. Bwana asifiwe. To an ordination. Somebody say ordination. Hallelujah. And this revival that is being talked about every now and then, not only here in Mizpah, but all over. But we want to be specific with us here in Mizpah. Kwa sababu bado tunaamini revival ambayo tunaongea inazungumzwa hapa sio ya watu wengine, ni yetu. Ni yetu sisi, tuko hapa leo usiku wa leo. Hii ni revival yetu. Hallelujah. Kwa hivyo this revival sio event. Usigoje event. Ati event fulani ya revival itafanyika siku fulani. It is not a meeting that we gather together ati ndio kuna revival. Hapana. Praise the Lord. This revival is a divine movement. Hallelujah. It is a divine movement. Na hii divine movement requires vessels, prepared vessels, or what I'm calling ordained vessels. Hallelujah. So revival is a movement. Something I was writing down here, that revival is a movement birthed in the heart of God and ignited through the lives that are fully dedicated, that are fully surrendered, that are fully committed to God. Hallelujah. So ni muondoko ambao unazalika katika moyo wa Bwana. Na ukizalika katika moyo wa Bwana unachochewa, haleluya, katika maisha ya watu fulani, maana sio watu wote. Amen. Ni wale ambao wameshawishika, ni wale ambao wamejitoa kabisa, wale ambao wamejiachilia kwa Bwana kabisa, na hao ndio Mungu anatafutana nao for an ordination. I believe somebody shall be located tonight. Inua mkono wako if you believe you are getting located tonight. Katika jina la Yesu. I know there is a release of an ordination tonight. And God was speaking to me clearly about this ordination, that it must take place. It must take place. There is urgency. There is urgency, and this kind of a revival, pengine we have never found ourselves in a season of revival like this, because this one has come with a demand of urgency.
Yaani lazima kufanyike mambo na kwa haraka na kwa wepesi. Na hakuna muda wa kugoja, na hakuna muda wa kugojea tena. Kama unafikiri kuna wakati mwingine, there is no other time. I'm here as a prophetic voice to declare there is no much time left. Hallelujah. The young people that are here, there is no much time left. This is the hour. This is the hour. Na kuna mambo lazima yatendeke. Kanisa ambalo limekusanyika hapa, I am raising this voice ya kwamba kuna kitu ambacho lazima kitendeke, na hakitatendeka tu hivi. Lazima kuwe na watu ambao wana shauku ya haya mambo kutendeka. Lazima kuwe na watu wanaoshaukia mambo haya. Praise the name of the Lord. Lazima kuwe na watu wanapenya kwenye moyo wa Bwana na wanamwambia Mungu, it is now, it is now or never, it is now or never, no more waiting, it is now or never. Hallelujah. Kama kuna watu wataokoka, it is now. Tuache kujiconvince kuna wakati mwingine. Kama unahitaji ukombozi, it is now. Hallelujah. There is an intensity that is demanded. There is a zeal that is demanded. There is a passion that is demanded. Praise the name of the Lord. Mambo ya kuomba katika ungwana ni lazima ifike mwisho. Hali ya ungwana wa kiroho hiyo lazima inafika mwisho. Na last time nilisema mambo haya na bado nataka kurudia ya kwamba Ukristo wa ukawaida lazima tumalize. Haleluya. Lazima uondoke. Lazima uachane. Kama bado uko katika hiyo level ya maombi ya kawaida, ya ushuhuda wa kawaida, lazima hata level ya ushuhuda ibadilike. Lazima tuongee mambo tangible. Hallelujah. It is not just a gathering. No, it is not just a meeting. Ulikuja na matarajio gani? Ulijitayarisha kwa njia gani? Ni mambo gani hayo ulishawishika ya kwamba lazima itatendeka? Hallelujah. Ni mambo gani hayo ambayo ulishawishika ukakata tiketi ukasema Mizpah ninaenda kwa sababu I'm convinced ya kwamba miracle is taking place. Haya, I know amen ikipungua ni kwa sababu unakuwa challenged. Sasa zaidi unachunguza chunguza ni nini itaweza kutendeka. You may miss your ordination. Afadhali nikiendelea ujitayarishe haraka. Inua mkono wako mwambie Bwana, I don't want to miss out. I am getting ready even this very moment. I'm prepared this very moment. I'm so much ready because there is no more time. Usingoje nikimaliza sermon ati ndio nitaita watu hapa mbele ndio upokee muujiza. Hapana, no more time. Ni unakutana nayo kwa barabara, unapita nayo. Hallelujah. Ukikutana nayo kwa runinga unachukua. Ukisikia iko ng'ambo unakata tiketi unaendea. Ukisikia inapatikana Mizpah, wewe unahakikisha hautapitwa. That is the demand for urgency. Hallelujah. Somebody say demand for urgency. Glory be to God. So one preacher akasema hivi ya kwamba revival is not something we manufacture. It is something we host. Hallelujah. Revival is something that you host. And you can only host when you make room for the presence of God. Hayo ni matayarisho. Bwana asifiwe. Kwa sababu hauwezi host kitu ambacho haujatayarishia. Hauwezi kuhost kitu ambacho haujui dhamana yake. Praise the name of the Lord. So the demand is more than just attendance. It is more than the meeting we gather, we meet together. The demand is a call for readiness, a lifestyle of watchfulness, a lifestyle of prayer, a lifestyle of obedience. That is saying yes to everything ambayo Mungu anarelease. Lazima kuwe na watu wako tayari kila wakati kusema yes. Amen. Lazima kuwe na watu ambao wanasema ni mimi bila kuangalia ni nani mwingine. Mambo ambayo yanahitaji kutendeka, lazima uwe wa kwanza kukimbia mbele. Na hii kitu inataka watu ambao watakimbia nayo. Inua mkono wako, sema ikija nitakimbia nayo. Ikinipata nitapenya. Hallelujah. Bila kulegea legea. Hallelujah. Every revival, it has an ordained season. There is no revival without an ordained season. And every ordained season requires an ordained vessel. Are we together? What have I said? That every ordained season requires an ordained vessel, chombo ambacho kimewekwa tayari na kimegraduate katika level ya kuwekwa wakfu. Hallelujah. An ordained season is an appointed time. Hallelujah. Is the right time to accomplish the ordained purposes, the righteous purposes, certain divine requirements. Bwana asifiwe. Hayo ndio tunaita revival. Hiyo revival ni majira ambayo yameteuliwa. Ni majira ambayo Mungu aliyateua tangia mwanzo na akafanya makusudi na moyo wake ya kwamba ikifika majira fulani jambo fulani litatendeka. Are we together? Majira fulani ikifika kuna kitu kitatendeka. For an example, wakati Wayahudi waliahidiwa wokovu, wakaahidiwa ukombozi, maandiko inatuonyesha ya kwamba when the appointed time came for their salvation, they missed out. Matthew 21 verse 43. They missed out that opportunity. Why? Kwa sababu they were not spiritually prepared. Hawakuwa wameandalika kiroho. Kile ambacho tunaona ni ya kwamba walikosa kuchochea moto wa matayarisho. Najua hata ukifunga macho yako ni kumiss out, utamiss out. Hallelujah. Naona mtu anafanya hivi. You will miss out. Amen. Wayahudi wakapoteza hiyo nafasi. And as a result of that, the gospel ama injili ambayo ilikuwa ordained for them ikawa yani kuchomoka ama kuponyoka, ikawaponyoka.
That's the right word I was looking. Yaani hiyo injili haikuwa ya mataifa, haikuwa ya Gentiles. They were not in the equation. Am I speaking to somebody? They were nowhere in the equation. But because of their lack of preparation, the door opened. Injili ikahama kwao, ikaenda kwa mataifa. Neno hili katika Matthew 21 verse 43 likatimia. Linasema nini? Therefore, I tell you, the kingdom of God will be taken away from you, and it will be given to a people who will produce its fruits. Somebody say, God have mercy. Oh God, have mercy. Isiwe kuna kitu ulipewa cha kuzalisha matunda ya ufalme, na kwa sababu ya kuchukulia kiholela, kichukuliwe kutoka kwako, kipeanwe kwa watu wengine ambao watakifanyisha kazi na kiwe na mazao. That is how they lost. It is the scripture. And when you read previous verses from that point, from verse 43, you realize Jesus is speaking about serious things. Hallelujah. So, this ordained season is a time ambapo kuna mambo lazima, na ninatumia jina lazima, lazima yatafanyika. Injili lazima ingeshuka. Majira ya injili lazima yangekuja. But it demanded preparation. Hallelujah. Another one is mentioned in Luke chapter 19, verse 41 to 44. And Jesus is speaking of the day ordained for the peace of Jerusalem. This was a moment of divine visitation for Jerusalem. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu alipouangalia mji wa Yerusalemu akajawa na huzuni. And that is where we read that Jesus wept over that city. Akahuzunika sana. Akalia kwa ajili ya huo mji. Kwa nini analia? Kwa sababu Jerusalem imepitwa, imekosa kujua majira ya kutembelewa kwao. Hallelujah. Wao focus yao ilikuwa a political messiah. But Jesus came as a prince of peace. Yule ambaye walimuhitaji lakini hawakumjua, hawakumtambua. Wenyewe ndio walimkataa, wenyewe ndio walimtupa nje, wenyewe ndio walifanya kana kwamba hawamjui. Majira ikawapita. Isiwe Mungu atatuweka mpaka majira haya na iwe kile cha dhamana ambacho kimewekwa katika mikono yetu tutakipoteza. Mungu atusaidie na Roho wa Mungu atusaidie. Kusiwe na mmoja wetu aliye hapa ambaye atapitwa na majira yake ya kutembelewa katika jina la Yesu. Naomba kusiwe na watu watapitwa na yale majira Mungu amechagua ya kila mmoja kutembelewa, kwa sababu there is an ordained season. Can I speak to somebody? Najua kuna kitu umekuwa ukigojea. Najua kuna kitu umekuwa ukitarajia. Najua kuna kitu unajua one day kitatendeka, kitakuja kutimia. Do I have some people? Watu ambao wana uhakika one day kuna kitu fulani kitatendeka. Let me see by the show of hand. Unajua one day kuna kitu kitatendeka. I don't want to mention what it is. Wewe ndio unajua na unakaa ukigojea. Do I have some people? Even those that are connecting online. I know there are some people. Hallelujah. Na hawa watu ambao wamekaa katika hali hii, ni Mungu atusaidie ya kwamba isiwe utagojea na ukose kujua majira yake imefika.
May we be found ready. That's why I'm bringing these echoes of readiness, because there is a need for our readiness, so that when the right time comes, we shall be there. We shall be there. Hallelujah. Na ujue hivi ya kwamba kufika ama kutimia kwa haya majira yaliyoteuliwa, it has nothing to do with you. Haujasikia hiyo? Nimesema kuadia kwa majira haya, the ordained season, if it will come to pass, it has nothing to do with you. That is all about the timings of God that he has ordained. That is about the set times. And God is not setting new times. These are the things that God has already done and God has already accomplished. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So the ordained time, the ordained season, the fulfillment of it has nothing to do with you. Bwana asifiwe. But, somebody say but. Somebody say a good but. Somebody put it in capital, but. Hallelujah. Did I say capital? Sema ya capital letters. Si useme ya capital letters wewe. Sasa nasema useme ya capital letter na wewe unasema ya capital letter. Hiyo ndio ya capital letter. Sema tena. Weka ya capital letter. In IT I was taught when you see something is written in capital letters, there is a shouting. Okay, sasa umeelewa? Sasa sema ya capital letter. Hallelujah. To partake of that ordained season. I said the ordained season has nothing to do with you. The timings, the fulfillment, it has nothing to do with you. Whether you like it or not, whether you are there or not there, it will come to pass. But to partake of the ordained season, because every ordained season, I said it requires vessels. It is for the vessels, for ordained persons to partake of that ordained season. So to partake of the ordained season, it is your responsibility. It is our responsibility. Bwana asifiwe. And so it calls for our participation. It calls for our preparedness. It calls for our readiness. Ina demand kujitayarisha kwetu. Hiyo kuwa na raha ama kushirikishwa katika raha ya uvuvio, hiyo ndio ninamaanisha. Kushiriki katika raha ya mwondoko wa Mungu. Kushiriki katika raha ya majira iliyoteuliwa. Sasa hiyo haitegemei Mungu. Hiyo inategemea nani? Inategemea wewe, vile umejitayarisha, vile uko tayari. Hallelujah. And so there is always a path to ordination. Wale wanaandika weka ka headline, path to ordination. Na ukiandika hiyo tunaingia 2 Timothy chapter 2 verse 20. The Bible says, but in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of the earth, and some to honor and some to dishonor. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, Bali kunazo vyombo vya mti, vya udongo, na vingine ni vya heshima, vina heshima, na vingine havina. Hallelujah. Verse 21 inasema nini? Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa na kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Mtu aseme haleluya. Na unue mkono, sema nataka niwe chombo. Haleluya. Nataka niwe chombo ambacho kimetakasika, ambacho kimejitenga, ambacho ni cha heshima, ambacho kimesafishwa, ambacho kinamfaa Bwana. Bwana, naomba uwe hicho chombo. Ufanyike hicho chombo usiku wa leo. Chombo ambacho kimetengenezwa sio kwa kazi ambayo ni ya kawaida, kazi ambayo ni ya heshima. Na ninapenda Kiingereza vile inasema ya kwamba sanctified, yako inasema nini? To meet for the master's use and prepared for every good work. Don't just exist for ordinary purpose. We exist for an ordained purpose, an extraordinary purpose. That is the reason for your existence. Ungekufa kitambo, mambo mengi umekutana nayo yangekung'oa. Nazungumzia wale wako katika wokovu. You are not just in salvation for ordinary life. Ya kwamba majira haya kile ambacho Mungu ana haja nacho ni vyombo ambazo zimejiweka tayari kwa kazi isiyo ya kawaida. Let me tell you, hii dunia ambayo tunaishi, watu wa hii dunia, mapepo ya hii dunia, waganga na washirikina walio katika hii dunia, wale wote wanatumikia ulimwengu wa giza katika hii dunia, hata wao wameelewa ukawaida. Amen. Si ati hawajui umeokoka. They know very well you are born again. They know very well that you can fast 21 days or 30. Hallelujah. They know that very well. But something else they need to see. Hallelujah. Something else they need to see. And not just hearing. They need to see. And that is the ordination. Amen. That is the ordination. Number one, this scripture inasema verse 20, that if a man cleanses himself, hallelujah. If a man does what? Cleanses himself. Napenda ile version niko nayo inasema, if a man therefore purge himself from this. Hallelujah. And I was getting to understand what it means to purge. Hallelujah. And to purge is to come out of bad habits. Hallelujah. To come out of lies. To come out of wrong teachings. To come out of sinful things. Hallelujah. Kwa hivyo to purge inamaanisha kusafisha. Number 2, maandiko inasema ya kwamba he will become a vessel of honor. Iwapo mtu yeyote Atatoka kwa uongo wa shetani. Atajitoa, haleluya, kwa raha za dunia hii. Atafanyika nini? Chombo cha heshima. That person will become a special vessel that God can use for what is important to him. Not what is important to you. What is important to God. Number 3, I'm talking about the path to ordination. Number 3, sanctified and ready for the master's use. Is that what the Bible is saying? Na hiyo inamaanisha ya kwamba you are set apart. Katikati ya vyombo vingi umewekwa kando. Hallelujah. Katikati ya waombezi wengi you are set apart. Katikati ya Wakristo wengi you are set apart. I pray that where you fellowship, you shall be that vessel that is set apart. Ya kwamba kama kuna siri Mungu anataka kufichua, wewe ndiye analocate wa kwanza. Kama kuna mambo anataka yatimie, wewe ndiye unapatikana wa kwanza. And it is possible. It is possible. Praise the name of the Lord. And prepared for every good work. That is number 4. Prepared for every good work. And that talks about readiness. Hallelujah. They are fully ready. Hawa ni wale nilisema ya kwamba they live in obedience. Hallelujah. So the kind of ordination that I'm talking about ni ordination ambayo inafanya mtu ajielewe vizuri. Ni ordination ambayo inafanya mtu ajielewe vizuri. Mtu anaweza kujitenga. Hallelujah. Mtu ambaye anaweza kujitenga ni mtu ambaye anajielewa vizuri. With this kind of ordination, kuna ujasiri ambao unakuja juu ya maisha yako. Na huu ujasiri unakusaidia kuexercise mamlaka ambayo umekabidhiwa. Hallelujah. Watu ambao wana lack ordination hawawezi kuexercise mamlaka ambayo wamepewa. Wanabeba mamlaka lakini haiwezi kuwasaidia. Hallelujah. This ordination is an appointment to do something extraordinary. And when I came to this point, I felt it in my spirit that God has always given us many opportunities for an appointment, but we have always taken those opportunities casually. Do you know, even being here, an appointment? How are we supposed to prepare for an appointment? If the president today gives you an appointment for Monday, what is the thing that you need to do? Matayarisho gani unafaa kuwa nayo? Unafaa kuenda kwake kwa njia gani? Hallelujah. Ni maswali ninauliza because every moment in the presence of God is an appointment. And this is a divine appointment. So ordination is an appointment, is a divine opportunity, is a divine appointment. It is a divine commissioning. Hiyo nilikuwa nimesema. Hallelujah.
Ni mwito. Also ordination is a calling. Ni mwito ulio na mwongozo wa Roho wa Mungu. Hallelujah. Hakuna mtu huwa anajiongoza into ordination. Lazima awe ameongozwa na Roho wa Mungu. Hallelujah. Na sio lazima iwe na public ceremony. So everybody qualifies for that ordination. Hallelujah. Hata sasa najua kuna mambo inatendeka ambayo itamwezesha Mungu kukutumia wewe ama kukushirikisha wewe katika kufanikisha makusudi ya moyo wake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So this ordination, it is always recognized by the evidences of a spiritual authority over your life. Kuna kile ambacho hutambulisha hii ordination. Wakati unaanza kutembelea mamlaka ya roho ama ya kiroho, ujue umeshaingia katika level ya ordination. Hallelujah. Wakati ambapo Mungu ameanza kukuentrust na siri za moyo wake, ujue umeshaingia katika hiyo ordination. Hallelujah. Wakati ambapo unajipata ya kwamba hauna ugumu wowote katika moyo wa kubeba mambo ya Mungu, wa kubeba mizigo ya Mungu, ujue tayari umeingia katika hiyo ordination. Hallelujah. Wakati unajipata ya kwamba masaa yako mengi unaishi katika hiyo dedication ya kufanya kazi ya Mungu, ya kwamba kila wakati unatafutana na nafasi ya kutumika, kila wakati unatafuta nafasi ya kufanya jambo, ujue kabisa umeingia katika hiyo ordination. Me, I'm just trying to help you to locate yourself. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo utajipata mambo ya Mungu hausukumiwi, mambo ya maombi hausukumiwi. Hallelujah. Mambo ya ibada hausukumiwi, ya kwamba kila opportunity inayopatikana unakimbilia. You have an ordination. May the Lord bless you if you have already attained an ordination. But I know there are so many people that still need an ordination. Amen. Hallelujah. So I said we are here for the ordination for revival. And there is a need for ordination for revival. Bwana asifiwe. May somebody receive that grace. Inua tu mkono wako, receive that grace. Receive that grace of ordination. Hiyo neema ambayo inawezesha watu kubeba mizigo, nasema upokee katika jina la Yesu. Hiyo neema ambayo inawezesha watu kubeba mambo ya Mungu, nasema pokea katika jina la Yesu. Sisi watu wa Mizpah tuko privileged. Tuna watu kama Apostle Jesse Karanja, hallelujah, ambao bado hawajachoka na kutaka kuona miondoko ya mambo makubwa, ambao hawajachoka kuzaa, ya kwamba mpaka sasa ana kiu cha kuzalisha kizazi, ana kiu cha kuzalisha waombezi. At his age bado ana kiu cha kuona mambo yakitendeka. Praise the name of the Lord. Na hao ndio watu tunaomba katika jina la Yesu. Naomba tupate hiyo impartation of such an ordination, because you can receive an ordination through impartation. Ndio maana Mungu anatuleta hapa Mizpah, hata kama hatuombi sana, tunaanza kuomba sana.
Hallelujah. Hata kama tunasumbuka na usingizi na usingizi, mara ya kwanza, ya pili, by the time unafika ya nne, ya tano, mwaka moja, hiyo injini imeshaguruma. Oh, hallelujah. I was on this declaration. May somebody receive the grace. Katika jina la Yesu. We are here to receive the grace. Na inua mkono sema, I receive the grace. I receive the grace for ordination. I receive the impartation for ordination. I receive the grace and the impartation for ordination. Katika jina la Yesu. Mungu hatatafuta watu tena na ukosekane. Hapana. Kijiji ya kwenyu naomba upatikane wa kukabiliana na mapepo, wa kufrustrate agenda za shetani. I pray upatikane kwa hiyo jamii katika jina la Yesu. Ngome ambazo hakuna mtu ameshughulikia, na kuombea wewe upate hiyo kibali cha kushughulikia hizo ngome katika jina la Yesu. Natangaza kila mtu apokee something special, something extraordinary for this revival katika jina la Yesu. Haitatupata bure, lazima itupate na kitu, lazima itupate na ordination, na ni ile inafaa, ni ile inafaa. Nasema ni ile inafaa, nasema ni ile inafaa, hiyo ordination ambayo inakufaa. Praise the name of the Lord. Hii mambo maana nilisema hatuna masaa mengi. Something is about to explode. Oh, there is an explosion that is about to take place. Praise the name of the Lord. The time is kicking to the last minute. Kwa hivyo lazima upatikane na kitu. Una nini? Uliza mwenzako una nini? Na umwangalie vile naangalia huyu dada, una nini? What do we have? What do you have? Ikija utapatikana na nini? What have you been ordained for? The day is there already ordained. The day for breakthrough is already ordained. The day for miracles is already ordained. The day for your salvation is already ordained. The day for your peace is already ordained. But are you with that ordination to partake of that ordained season? Because only them with the ordination will partake that ordained season. The joy, the pleasure, the riches of that ordained season. Na nimewaonyesha kwa maandiko vile watu walipoteza na vile watu walipitwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Something need to be developed in your heart and in your spirit. Hallelujah. If you are writing down, write this, that ordained vessels carry a longing. Say a longing. What is a longing kwa Kiswahili? Vyombo ambazo zimetiwa wakfu ni zile ambazo zinabeba shauku fulani. Shauku. A longing. Hallelujah. A longing. And this is a longing to see God move in their generation. Every ordained vessel carry a longing for something extraordinary. Oh, hallelujah. Kama hauna msukumo na hauna kitu ambacho unashaukia, hiyo ni Kiswahili mzuri. Hallelujah. Kama hauna kitu ambacho unashaukia, wewe bado uko nyuma. Wewe ndio Mungu anatafuta. Hallelujah. Matayarisho yako ikamilike ndio uweze kuingia katika hiyo ordination. Hata wewe uanze kubeba shauku. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye ana shauku.
Kama ile ilikuwa na Daudi. Yaani ako na shauku fulani. Yaani shauku kama ile ilikuwa na Habakkuk. Haleluya. Kama ile ilikuwa na Musa. Anasikia watu yao wanateseka. Anasikia watu yao wanapigwa. Anasikia watu yao wanafinyiliwa, anakosa kutulia. Haleluya. Na wacha nikwambie, alikuwa anagojea ordination. Na wakati alikutana nayo, hakusema no. Hakutambua ni kigugumizi. He had what it takes kuface Goliath. Na kwa sababu Mungu alimpea mtu ya kuongea on his behalf, nafikiria sura tu yake ndio ilikuwa matisho. Alipotokea mfalme hivi akatetemeka. Na juu haongei, kuna mtu anamuongelesha, anaongea on behalf. Sasa bora tu yeye anamuangalia hivi, na Aaron, ni Aaron anazungumza hapo kando, lakini yeye amemwangalia, anatetemeka. Lazima upewe ordination ambayo pia ni matisho. Yaani ituada. Ukitokea hiyo mapepo inatetemeka. Na naomba upokee hiyo usiku wa leo. Hizo zenye huwa zinakuhangaisha ya kwamba hauwezi kulala, hizo zinakuhangaisha ya kwamba hauwezi kutulia. Sasa Mungu akurelease back ukiwa matisho. Mungu akurelease na neema ya matisho katika jina la Yesu. You don't have to say a word. You are show up alone. Yaani kutokea tu kwako kuna mambo inajialign. Mapepo yenyewe inaanza kujipanga kwa sababu imejua kuna mtu ametokea, kuna mtu amehusishwa. Praise the name of the Lord. Yaani wakijua hiyo mambo imekuwa handed over kwa mama fulani, unajua sisi kuisha. Afadhali tuendage mapema tukatafute pengine kuliko tuangamie. Na inawezekana. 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 Maana Yesu alipopokea ubatizo, kile kilifanyika, akabebwa na Roho wa Mungu, akapelekwa jangwani, akakaa siku 40. Kumbe haikuwa tu maombi ya kawaida. Kumbe tu haikuwa tu saumu ya kawaida. Kumbe he was there for an ordination. Kumbe he was there to attain an authority. Kumbe he was there to attain a commissioning. Kumbe he was there to carry something. Hallelujah. Because the day alitoka jangwani, mahali pa kwanza kutokea Galili, ilikuwa I think Galili. Mapepo ilipomuona ikaanza kutetemeka. Hata hajaifukuza, lakini imeanza kutetemeka. There is an ordination that you need, somebody. I know there is an ordination that you need. Hallelujah. There is an ordination somebody that needs. And you are here for that. You are here to attain that breakthrough. That ability for breakthrough. Hallelujah. That ability to overcome challenges. Ya kwamba unaishi kuanguka, unaokoka unaanguka, unatubu unasema sitaanguka kwa dhambi, sitapitia hiyo barabara tena, hiyo mambo sitafanya tena. Baada ya muda kidogo unaanguka, baada ya muda kidogo tena umeanguka, baada ya muda kidogo unaanguka. Hata unaapa ya kwamba sasa nimeamua nitakaa hivi na hivi na hivi, baada ya siku mbili umeanguka. What you need? Amen. Glory be to God. What you need? What you need is an ordination. Habakkuk chapter 3 verse 2 inazungumza ama inaongea kuhusu kilio cha mnabii mmoja ambaye alikuwa na shauku ya kutaka kuona muondoko wa Mungu mara ingine tena katika kizazi chake. Are you there in Habakkuk chapter 3 verse 2? The Bible says, O Lord, I have heard the report of you and your work. O Lord, do I fear? In the midst of the years, revive it. Hallelujah. In the midst of the years, make it known. And in wrath, remember mercy. That was a cry of the prophet. Na alikuwa analia akiwa na shauku. Hallelujah. This was a very deep longing ya kutaka kuona Mungu. Hallelujah. Akifufua yale mambo ambayo yalikufa. Hallelujah. Yale mambo ambayo ni dormant, nguvu ambazo hazifanyi kazi tena zianze kufanya kazi. Hallelujah. It is a cry for divine intervention. Hallelujah. And that is the same longing kila mmoja wetu anafaa kuwa nayo. Bwana asifiwe. History has it about this one man from Scotland, anaitwa John Knox. Hallelujah. This was a man ambaye alikuwa na unshakable conviction. Hallelujah. Maombi yake ama uombezi wake ulikuwa umejaa moto. Na maandiko inasema ya kwamba, ama history inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu wakati mmoja akawa na kilio, akawa anafanya maombi, akasema, give me Scotland or I die. Na kile ambacho tunaona ni ya kwamba alikuwa ready kuangamia kama mji wao hautaokoka. Haleluya. Anasema kama watu wetu hawataokolewa, wacha nikufe. Na hayo ndio yalikuwa maombi yake. Alifanya mambo kupitia maombi. Aliangusha milima. Mambo yalizalika makubwa kupitia uombezi wake. Haleluya. Yaani mpaka wakati mmoja hata mfalme ama malkia wa huo mji wa hiyo taifa akasema ya kwamba kile ambacho anaogopa zaidi kuliko majeshi ni maombi ya huyo mtumishi. Imagine mfalme, rais wetu akisema ya kwamba in this country kile anaogopa kuliko majeshi ni maombi. Sio maombi, maombi ya mtu fulani na jina lako litajwe. Sasa ule mnabii wa Habakuk ndio hiyo maombi alikuwa na, hiyo mambo alikuwa anaomba ya kwamba yale mambo yalikuwa yanafanyika, naomba uyafufue, yafufuliwe katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. I'm just winding up because one thing I know, that one surrendered vessel can shake nations. If God can locate one surrendered vessel, great things will happen. Hayo mambo tuliimba leo, mambo makubwa. Si tuliimba mambo makubwa na tukasema nini? Ni zaidi ya tuombavyo. Yaani Mungu anaweza kufanya mambo hayo. Kama bado unagojea hayo mambo yafanyike, utagojea, kwa sababu kama yatafanyika ni wewe utafanya hayo mambo makubwa ambayo Mungu atafanya. Sio watu wengine watashirikishwa, Ni sisi Mungu anatafuta atushirikishe kwa mambo makubwa. Na mimi ninainua mikono yangu na ninamwambia Mungu, ukitafuta wa kushirikisha, Bwana nipatikane, Bwana nipatikane, Bwana nipatikane, Bwana nipatikane katika jina la Yesu. Ukitafuta wa kushirikisha, mimi naomba sitapitwa katika jina la Yesu. Hayo mambo makubwa, mimi niwe mshuhuda na mshirika. Nimesema mambo mazuri. Wewe uwe nini na nini? Watu wengi wameishi kushuhudia na hawashuhudii hao wenyewe, wanashuhudia ya wengine. Sasa hautakuwa tu mshuhuda, utakuwa mshuhuda ambaye ameshirikishwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu ushirikishe jamii yangu katika neema hiyo. Naomba ushirikishe maisha yangu, ushirikishe biashara yangu, ushirikishe huduma yangu. Haleluya! Kwa sababu wengine wakishuhudia, hata wewe utasimama pale kushuhudia. I wish there was a screen displaying this verse that, oh God, revive your work. Oh, hallelujah. That in the midst of the years, hallelujah. Kumaanisha ya kwamba Mungu anaweza kurevive. Na revival, it is not confined to the past. Hallelujah. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro. He is not confined to the past. The healing that you read from the scriptures, it is not confined to the history of the Bible. It can be revived and manifest in your life. It can so manifest in your family. And I believe it. May God revive the years katika jina la Yesu. Oh, may God revive the years. The years of miracles. The years of parting the waters of the Red Sea. God can revive. Hallelujah. The years of addressing the bleeding for the woman that only needed faith for the healing to manifest in her life. God can revive those years. Hallelujah. And we are here to receive the ordination for revival. Katika jina la Yesu, simama tu kwa miguu yako and I declare may you receive an ordination for revival. In the name of Jesus, I declare receive an ordination. Inua tu mkono na upokee that ordination that God is releasing for the revival that is at hand. Katika jina la Yesu. It is not about the past. It is about what God can do today. There is a renewal. I declare, may the days of the old be renewed in our times. May the miracles of the past be repeated in our generation. Katika jina la Yesu. Nyakati ambazo tunasoma ya kwamba watu zaidi ya 3,000 wakaokoka kwa mkutano moja. God can revive. God can revive the years. God can revive the years. Oh, somebody is here desiring. Somebody is here making that cry that God revive the years. I said it's all about the longing. Ni shauku. Inua shauku ya kutaka kuona Mungu akitembelea kizazi, akitembelea vijana, akitembea na vijana, akiwatembeza kwa mambo ya ishara Na miujiza na mambo makubwa. Wewe kama ni mwombezi, tangaza kuona, tamani uombezi wako uzalishe miujiza. Oh, I can hear somebody praying, somebody praying, somebody praying, somebody praying, somebody praying. We are here for an ordination. Katika jina la Yesu. We are here for an ordination. Katika jina la Yesu. We are receiving an ordination. Katika jina la Yesu. Oh Father, wakati ni huu sasa Bwana, utimize yale ambayo umekusudia. In wrath remember mercy. In your wrath remember mercy. Oh Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I know you can move. I know you can move. Even in our present situations, I know, Father, you can move. May somebody say, I know that God you can do. I know that God you can revive. I know that God you can heal. I know that you can deliver. I know there is something you can do. Kama vile Elijah alitangaza akasema, ninajua Bwana unaweza kutembea kwa moto, unaweza kushuka kwa moto. Naomba Bwana utushukie hata nyakati zetu kama nyakati za Elijah. These are the days of Moses. These are the days of Elijah. Oh Father, do it again. Oh, do it again. Revive, oh God. Revive us, oh God. Revive us, oh God. Revive the days. Revive the days. Revive the days. Revive the years. Revive the miracles. Revive the signs. Revive the wonders. Oh Father, revive us again by this ordination. Revive us, oh God. Revive us, oh God. Revive us, oh God. Revive us, oh God. Wacha tuinue mikono yetu kila moja. Wale wameketi unaweza kusimama. By this ordination, may you begin to develop some passion for generational shift. May you begin to develop some passion. May there be a cry in your spirit for a transformation, for a change. May there be a cry for the end of oppression. May there be a cry for the end of every evil that is rising in our nation, that is rising in our neighborhood. I pray by this ordination, develop a cry in your spirit, develop a passion and a zeal in the mighty name of Jesus. May your intercession and may your prayer carry an intensity and a burden for revival. Katika jina la Yesu, naomba maombi yako yatabeba uzito wa kuona muondoko wa Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I declare, may you walk in the grace, may you walk in the spirit of your ordination. The grace is an empowerment, and you need that empowerment. Inua tu mkono. I know if I call somebody, all of us, we shall be here, but I don't want to call all of us. That's why I'm declaring from right here, somebody is receiving that grace. That divine empowerment. No more will you struggle with your weakness. No more will you struggle na hizo limitations. Katika jina la Yesu. And I declare, may you also receive the spirit of your ordination. May you carry the spirit of your ordination.
Spirit is for the right attitude. Spirit is for the perfect alignment to the will of God. And may there be a perfect alignment for somebody. Katika jina la Yesu, you will not operate outside your ordination. You will not function again outside the ordination. Katika jina la Yesu, I restore you back to your ordination. I restore you back to your ordination. Katika jina la Yesu, whatever has been fighting your ordination, I declare, may you receive the ability to overcome. May you receive that ability to overcome. And I declare those chains are breaking. I declare the chains are breaking. I declare the chains are breaking. I declare the chains are breaking. Whatever hindering your ordination, I declare, may the chains break. Inua mikono, hiyo minyororo ikatike, hiyo minyororo ikatike katike, hiyo minyororo inazuia, hizo kuta zinazuia wewe uingie katika your ordination. Natangaza hizo kuta zibomoke katika jina la Yesu. And I believe it in the name of Jesus. Hizo kuta zibomoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kile kimekuwa kikikuhangaisha, unakosa kuingia in the right ordination that is demanded for you this season. I declare you are not going to miss out. This is your ordained season. This is your ordained moment. And may you be ushered in. May you be ushered in. Receive the grace, receive the Spirit, receive the impartation in the mighty name of Jesus. May the Lord bless you, even as you function in your new level, in your new capacity, in your new spirit, in your new level of grace, in your new level of authority. Katika jina la Yesu, supernatural breakthrough will always be evident in your life. Katika jina la Yesu. Na ukiomba mambo itatendeka. Katika jina la Yesu. Ukiinua imani, kuna maonyesho ya imani ambayo yatadhihirika kutoka siku ya leo. Katika jina la Yesu. You are no longer in the ordinary level. Katika jina la Yesu. And I declare a shift in the name of Jesus. I declare there is a shift kutoka sasa. Mungu akubariki. Mungu akutende mema in Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.